Mimi sio mwinjilisti, najifahamu mimi ni mwalimu. Kwa hiyo napenda kufundisha neno hili la ushirika mtakatifu au meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ya msingi sana katika jambo hili. Ukiangalia uumbaji, mwanadamu aliumbwa kuwa kiumbe tofauti na viumbe vingine. Mwanadamu akapendwa na Mungu sana. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo tunaona kabisa Mungu kila jioni alikuwa anamtembelea mwanadamu kuonyesha ule ushirika. Palikuwa na ushirika kati ya mwanadamu na Mungu wakati wote, lakini ushirika huo ukavunjika. Kilichovunja ushirika ule ni dhambi. Na dhambi iliingiaje? Tunaambiwa hawa watu wawili, Adamu na Eva, ambao walijifunza ushirika ule wa Mungu, walianza kutengana. Kwa sababu Eva wakati anajaribiwa, Adamu hakuwepo, si ndio? Alikuwepo Adamu? Hakuwepo. Walikuwa wamevunja kaushirika kidogo. Kaushirika kalikuwa hakapo. Kwa hiyo swala hili la ushirika ni la msingi sana, na ndilo tutakalosimamia katika neno la leo. Ushirika ukafanya Eva ajaribiwe, asitii neno lile la Mungu, asikilize yale ya nyoka. Adamu naye hata baada ya Eva kujaribiwa, Adamu akaondoa ushirika wake na Mungu. Aliuondoaje? Akamsikiliza Eva zaidi ya yale maagizo aliyopewa na nani? Na Mungu. Dhambi ikaingia. Dhambi ikawatenga na Mungu. Tukatengwa tangu wakati ule na Mungu. Niache mengine hapo katikati ambayo Mungu aliyaleta ili ajaribu kurudisha ushirika wa mwanadamu na yeye kwa dhabihu zilizokuwa zinatolewa kila mwaka za dhambi. Lakini Mungu yule aliyekuwa ametupenda sana, Mungu yule ambaye anampenda mwanadamu sana, ilimuuma ule ushirika kuvunjika. Lakini kwa sababu yeye ni mtakatifu, asingerejesha hivi hivi. Akasema ili ushirika huu urudi, ni lazima hapo katikati pakajaribiwa kondoo na ng'ombe na mafahali na nini, lakini unasema damu ile haikuweza kuleta ondoleo la dhambi milele. Akakaa katika kiti chake cha enzi akasema, nasikitika mwanadamu aliniasi na sina ushirika naye wa kila wakati, lakini nataka kuurejesha ushirika ule. Ni nani nimtume? Akakuta mwanaye wa pekee aliyeshiriki naye katika kumuumba mwanadamu, aliyeshiriki naye katika uumbaji wa vitu vyote. Akasema nitume mimi. Amen. Akasema nitume mimi. Nitume.
Kwa ajili ya ndugu zangu, nitume mimi nirejeshe huu ushirika. Ndipo akaacha enzi na mamlaka, akaja kwetu, akautwaa mwili kama sisi, ili autoe kuwa dhabihu ya ondoleo la dhambi. Amen. Autoe kuwa dhabihu ya ondoleo la dhambi, autoe ili alete ushirika tena wa mwanadamu na Mungu. Tunaanzia hapa. Amen. Alipokuja alianza na jambo moja kabla hajaanza safari ya kufikia kile kilele cha ushirika, kurejesha ushirika wa mwanadamu na Mungu. Safari yake ilianzia katika mambo makuu mawili aliyoyaagiza. La kwanza lilikuwa ni ubatizo. Akamwendea Yohana ili abatizwe. Yohana akagoma goma. Ukisoma katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 mpaka 20, kama kuna maiki